Hilo wananchi ambao nyumba zao zimezuliwa na nyingine kuanguka wanasema.
Kwenda kuchukua pikipiki, nafika mazingira ya hapa, mvua inanyesha ya upepo mkali, na kule nyumba ikajimwaga. Baada ya kukaa hapa, kuna mmoja alipandisha kule juu, akaikuta nyumba yangu imeshamwagika. Kwa hiyo akarudi tena huko chini, akasema Swalehe, na kuomba twende kwanza nyumbani kwako. Mimi kufika pale nyumbani nakuta nyumba imeshajimwaga.
Miongoni mwa waathirika wa maafa haya. Naiomba serikali iweze kusaidia kwa sababu huu msimu unafikiri kwamba tuna mambo matatu. Jambo la kwanza kuna kilimo, jambo la pili kuna swala la shule, watoto inabidi waende shule. Alafu lingine manake kwamba kutokana na hali ya uchumi jinsi ulivyo umekuwa ngumu. Tunashukuru sana serikali kwamba ipo pamoja na wananchi wake kwa kuja kutufariji juu ya maafa yaliyoweza kutukuta.
Mkuu wa wilaya ya Songea Bwana Wilman Kapenjama Ndile ametembelea kata zilizokumbwa na tatizo hilo, ambapo amewataka wadau mbalimbali kuwasaidia watu waliopatwa na majanga hayo.
Kwa hiyo tukaona tuongozane hapa. Lengo ni kujionea hali ikoje. Kimsingi tulitakiwa tukae kikao, lakini mara nyingine ni busara tu kupita kuona hali ikoje. Hata mnapokaa kikao cha maafa mnaweza mkajua kwamba wenzetu kule wameathirika na nini. Kinachofanyika ni kwamba kama hivi tukipata madhara tunaitana kufanya biashara na wasamaria wema, ni michango vinavyopatikana tunavikabidhi rasmi.
Waziri wa Katiba na Sheria ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Songea mjini Dr. Damas Ndumbaro naye akawa na haya ya kusema.
Sisi ni wawakilishi wa Mheshimiwa Rais. Tumemjulisha juu ya kadhia hii iliyotokea na kwamba tunakuja kuwatembelea. Ameagiza tuwapeni pole sana. Haya ni maafa, hakuna ambaye ameyapanga yatokee, lakini waahidi kwa mujibu wa utaratibu wa serikali, shughuli hizi zinakuwa hazina bajeti mahususi. Mliona kule Hanang' ilipotokea, ilikuwa maafa makubwa kuliko haya. Serikali ilianzisha harambee, ilianzisha michango.